Yale mapenzi uliyoyatoa kwake.
Acha nikwambie, sikatai. Sikatai. Na kushika hivi ndo mara ya mwisho yani.
Kai, usiseme hivyo, lakini nakupenda. Na siwezi kaa bila wewe.
Wewe ndo huyo.
Wewe sema tu tuongee please babe, tuongee please. Tuongee tu tuelewane please. Usiende aki please. Hapana babe, usiende. Usiende please, usiende. Usiende please. Usiende.
Niache niende tafadhali.
Usiende, usiende, usiende.
Niache. Umesikia? Niache. Niache.
Please.
Ah ah, usinishike, niache, umesikia?
Okay.
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello everyone, hello guys. Thank you so much for tuning in to True K TV. Na kama kawaida si husema asante sana kabla na pia tukimalizia. So guys, this being my third show, yeah, I've seen your comments, I've taken them positively. I've just nasema nimefanya nini? Yeah, nimezi just take okay. So nasikia amesema hapa chini anakuja, amenipigia simu amefika kwa Soja. Cha Soja amrelease afike hapa. Then unajua tu mwenye utaongea na yeye.
Unajua vile nitaongea naye.
Kwa sababu niko hapo mkiachana. So tuombe Mungu sana kubali mrudiane, mtoke hapa pamoja mkiwa sawa. Ya hiyo ndio maombi yangu.
Acha mimi naomba hivyo.
Yeah, na akikubali mrudiane tafadhali yake usimfanyie hivyo tena.
Hata siwezi.
Usimfanyie hivyo kwa sababu inauma. Wewe ingekuwa ni wewe umefanyiwa hivyo ungesikiaje sasa hivi? Ni uchungu, it hurts.
Hata sijui.
Inauma sana. Kwa hivyo wewe sasa hivi umeamua sasa hutaki mwingine, unataka tu na Renson.
Yeah, nimeamua tu nikae na yeye.
Sasa amefika. Acha nimfungulie. Ah, mambo.
Poa mambo.
Karibu.
Asante.
Hai.
Hao.
Ya, karibu huko kwetu.
Asante.
Haya, ndio kae.
Hey. Mambo gani tena?
Ah, keti kwanza.
Sasa bwana, kwani tena kumetokea nini huko?
Ah, keti, si mimi ndo nimekuita Renson.
Hivi nikuulize, mbona hukuniambia kwamba yuko hapa yeye? Wewe umenipigia simu, umeniambia kuja na mazungumzo na mimi nikatii, ile heshima yangu nimetii, nimekuja.
Naam, mazungumzo na wewe.
Sasa mbona tena?
Sasa mimi ndo nina mazungumzo na wewe, nataka kuongea na wewe.
Look, ile siku we ended things, ile siku mambo yote yote tulishamaliza.
Keti chini kwanza tuongee.
Hapana babe, nisamehe.
Hey, don't babe me, usijaribu kuniita babe.
Okay, fine.
Tafadhali tulia, tulia.
Please, please,
Aki tafadhali.
Tulia tafadhali, tulia, tulia. Tulia. Ah ah, usinishike, keti kule.
please, please.
Usinishike. Ah ah, usinishike. Jamani, mbona tena? Mi tayari vidonda vimeanza kupona tayari.
Okay, najua nilikosea.
Uliona najua haiwezi pona na siku mbili.
No, achana mimi.
Msikize kwanza. Naomba kae chini tuongee.
Vidonda vyangu vilikuwa vishaanza kupona. Mimi mwenyewe tayari nilipo nina amani vizuri, yani nashangaa tena waanza kutonesha vidonda tena.
Hebu muangalie, haumpendi huyu?
Simpendi vipi? Yeye ameshanichiti tayari huyu.
Yes babe, nilikucheat but si nimeagree nimekufanyia vibaya. So nisamehe.
Umeagree kitu gani wakati umeendaga kule? Mbona ulikuwa ni uchungu?
Okay, nisamehe tu sitairudia tena. I promise.
Renson, keti hapa.
Mi bwana, yani tayari ushaharibu mood yani tayari.
Kaa tu dakika 5 basi. Ka dakika 5 basi umsikize tafadhali. Kwa sababu pia yeye naye alikuwa na maumivu yake, akanipigia akaniambia nataka kukuona kwa sababu kabisa umemblock kila mahali.
Usha
Haizi kupata kila mahali.
mi acha nikwambie hakuna yani acha nikwambie ule ukweli. Hakuna chochote tunaongea na huyu.
Tafadhali keti chini. Keti chini basi kwa sababu mimi ndo nimekuita basi.
Sasa nitakuwa naongea naye ama naongea naye?
Sawa basi tutakuwa unaongea na mimi yake.
Afu basi anyamaze yeye, sio?
Ah, sawa basi.
Anyamaze.
Ai, naomba basi.
Akiongea tu basi mimi nitakuwa nainuka naishia.
Basi naomba uketi.
Maana mimi huyu hatuongei chochote huyu.
Okay, ni sawa.
Aya, naomba basi uketi. Renson, sababu kuu ya kukuita hapa ni kuwa huyu mke wako alinipigia simu na heshima zake, akaniambia kuwa anataka kukuona na regret sana kwa nini alifanya hivyo hiyo siku. Na mimi kwa vile mimi alinipigia simu na aliona kwamba mimi nitamsaidia, singemwangusha. Niko na nimsaidie. Wewe kwa kuwa umemblock kila mahali, hutaki kuongea na yeye, hutaki kumuona. Yaani sasa hivi ashakuwa shonde huyu, huwezi muongelesha tena. Huwezi muangalia tena.
Bwana acha.
Amenielezea mengi, ameniambia mmetoana mbali. Hebu kumbuka yale aliyokufanyia mazuri na usahau ile mbaya, ile moja tu aliyokufanyia.
Bwana acha nikwambie. Mtoto pia unamzaga, mtoto anakufa. Akishakufa utamzika na utasahau, unaona? So, mimi naamini kila kitu ambacho nilisacrifice kwa ajili yake unaona? Nimeuza vitu vingi mwenyewe, kuna kipindi oya, yaani najikuta nauza nguo na nguo ile nzuri nimeshanunua yangu mwenyewe. Lakini kwa sababu mi uzaga nguo. Kuna wakati ananiambia baby hivi na hivi. Maana mimi nauzaga nguo, imebidi tena ile nguo kabla sijaivaa mwenyewe ambapo nilikuwa nimeichukua kwa ajili yangu, nijivishe mimi mwenyewe. Ile nguo nimeichukua tena nimerudisha sokoni. Maana ilikuwa ni ya bei. Mimi mwenyewe siwezi fanya chochote cha bei. Mimi mwenyewe siwezi nunua simu ya bei, siwezi vaa nguo za bei, siwezi fanya chochote, lakini yote najituma kwa ajili yake. Yote nimefanyaga kwa ajili yake huyu.
Sasa Renson, hebu muangalie.
Bwana
Hebu muangalie. Unaona tofauti ya vile alikuwa na sasa hivi?
Bwana shida zake hizo, yeye mwenyewe si amejitakia. Yeye mwenyewe ameshajitakia. Mi bwana acha nikwambie, mi
Mimi nakwambia tu kitu moja, kumbuka yale mazuri aliyokufanyia mengi na uyasahau hiyo moja tu aliyokukosea.
bwana mapenzi yani.
Hivi kama unampenda msikize.
Hata kama nampenda ngoja.
Ametoka huko kote ili akuje tu akuone, kuona tu, hiyo si sacrifice.
Hata kama nampenda, hatuwezi enda kwa hii design. Yani hatuwezi enda na mwelekeo huu. Maana mi nimeteseka sana kwa ajili ya mapenzi, unaona? Mapenzi yameshanitesa ni kwa sana. Nashindwaga na sababu gani mbona nateswa na mapenzi yani? Sababu sina hela ama sababu ni gani? Lakini nikaja nikajiangalia, okay, maybe sina hela sikatai. Basi yule mpenzi nitakayempata acha nijitume ili kumridhisha. Yeye naye aonekane mwanamke mbele ya wenzake, pia ajione mwanamke apate ile, yani ajisikie kama mwanamke jinsi wanawake wenzao wanavyofanywaga, unaona? So mimi nimejinyimaga vitu vingi yani. Yote sababu yake huyu. Unanielewa?
No.
Nimefanya mambo mengi makubwa yani ambao mimi mwenyewe sijajifanyia, wala kule nyumbani wadogo zangu sijawafanyia, lakini huyu nimemfanyia. Ila angalia alichokifanya.
Lakini Renson, hapa ni sisi
Okay, babe, nisamehe.
Tafadhali usiniite baby, wajua.
ni watu wazima.
Usiniite baby, umesikia?
Renson, tafadhali,
Okay,
Ah bro,
hebu keti chini.
Usiniite baby.
nisamehe.
Sisi ni watu wazima hapa hivi. Hebu tusikie, tu reason kama watu wakubwa.
Bwana mimi moyo wangu yani.
Msikize tu tafadhali, tafadhali. Nimesema tafadhali, eh? Kwa heshima. Msikize tu.
Mimi hata naposikia sauti yake mimi akili zangu zinagurugika kabisa.
Msikize tu anasema nini. Mimi kuna kitu important nataka kukuambia lakini hutaki kusikia. Msikize tu haya maneno atakayosema.
Hebu niambie wataka kusema nini kwanza?
Nilikuwa nataka unisamehe and then tuachane turudiane tu venye tulikuwa. Walai nateseka bila wewe.
Siku mbili ushaanza kuteseka?
Naomba tu unisamehe.
Yaani siku mbili hivi ushaanza kuteseka? Na je ninavyopangia kwamba maisha yote yani hatutaonana mimi na wewe.
Guy, babe, sorry, sorry.
Wewe achana mimi nitakupiga unajua.
Sorry, sorry.
Ngoja, usimpige,
Nitakupiga, achana mimi.
ah bro, acha, acha.
usimpige, usimpige tafadhali. Tafadhali usimpige.
Mimi nitakupiga, usinikaribie kabisa.
Usimpige.
Sorry, for real, sorry.
Sorry kitu gani?
Aki mwangalie mwanamke wako ako chini tafadhali, msikize.
Bwana, ni Bella umeshaharibu tayari.
Nisamehe kwa hilo kwa sababu ni mimi nilifanya mkaachana.
Maana mimi nilikuwa najua maybe wakuja kuniuliza mambo mengine. Unaona? Kwa najua maybe wakuja bwana mapenzi. Mimi mapenzi nishasare kitambo, unaelewa? Mimi na mapenzi yani saizi hatuendani kabisa.
Aki babe, acha kusema hivyo unaniumiza. For real.
Acha kusema nakuumiza vipi wakati umeniumiza mimi mara ya kwanza umeniumizaga nikakuelewa. Nikasemaga kwamba haina issue, kutenda kosa sio kosa. Au sasa umesharudia kosa.
Okay, niko chini ya miguu yako please, nisamehe.
Ah ah. China tafadhali achana mimi. Oya, usinishike nakwambia.
Please nisamehe, please.
Usinishike ah.
Please.
Usinishike.
Please nisamehe.
Msikize.
Hivi nikuulize mara ya kwanza ulifanyaga nini? Mwambie mara ya kwanza ulifanyaga nini?
Si basi hiyo si iliisha hivyo.
Ilisha kitu gani ulifanyaga nini mara ya kwanza? Alafu tena si umerudia tena? Yale yale tu. Oya, yaani utende kosa mara ya kwanza, tena uje kutenda kosa mara ya pili, utaachana naye vipi?
Nitaachana na yeye for real. Sitairudiana na yeye for real.
Oya, mi sina pesa, hebu niangalie bwana.
Sitarudiana na yeye for real. Sitarudiana na yeye. I promise, I promise.
Niangalie, mi sina pesa bwana.
Sitarudiana na yeye.
Yule ana pesa. Yule atakutunza vizuri, utakuwa star jinsi unavyotaka.
But mimi nakupenda, ni wewe napenda. For real nisamehe.
Angalia, mwambie huyu, mwambie huyu.
For real nisamehe please.
Niache! Mwambie huyu, unasikia? Mwambie sina pesa mimi, unaona?
Please.
Mwambie sina pesa. Alafu cha pili, mimi sitamtunza jinsi anavyostahili kutunzwa, unaona?
Amekubali, amekubali. Sema sema ameamua kuachana.
Sasa hebu ngoja.
Lakini basi nisamehe kunifanyia roho chini yangu.
Mi kwenye matamasha wanamuziki, sikia. Kwenye matamasha wanamuziki kwanza, ananipaga hadithi, oh, sijui beshte yangu fulani ana mzungu. Yeye wakienda kwenye matamasha ya muziki ni pale Diamond ameingia kwenye wasanii wakubwa wakubwa. Mimi hapa hivi hata msanii mdogo tu hapa Kenya siwezi afford kumpeleka wala sijaimpeleka. Uelewa? So, wewe acha nikwambie kitu kimoja. Yule ana pesa atakupeleka kwenye zile events kubwa kubwa unazozitaka, atakuvisha vizuri unavyotaka, nywele utasuka vizuri.
Lakini pesa sio mapenzi. For real, babe, tusameane na turudiane. Achana na hiyo story.
Mbona hivyo? Niache. Ah. Yaani unaponishika ndo unaharibu mambo kabisa. Wa, mwambie mimi nitampiga ujue. Si vizuri kumpiga mwanamke.
Msikize. Unajua kukutafuta hiyo yote kwa sababu amekukosa kwa madada zako, kwa mandugu zako. Kufikia mpaka nitafuta mimi ndiye ili akupate ni hatua amefanya, hatua kubwa sana. Hebu msikize. Nakuomba tu tafadhali. Msikize anachokisema. Hebu mwambie yale yote ulioniambia, usi nini hata mmoja, muambie kila kitu venye uliniambia.
Bwana.
Ndio huyu ameketi chini, mwambie yote.
Bwana naumia, ninaumia.
Amekaa chini, mpe simu yake.
Naumia. Mbona mapenzi yanitesege tu kila siku?
Okay, nilikuwa nataka turudiane. Tuache tu, as in tuache tu na yenye imepita, tuendelee na life, please. Pole, sitairudia hivyo tena na nimeachana na huyo mwanaume mwingine kabisa.
Inakuwaje mimi ndo akuteswaga kila siku yani? Inakuwaje eti kila siku niliege kwa ajili ya mapenzi?
Pia mi nimelia sana, juu nakupenda.
Inakuwaje nakosa raha ya maisha kwa ajili ya mapenzi?
Nakupenda sana.
Yaani nikose raha kwa ajili ya mapenzi?
Okay, nisamehe.
Kwani mapenzi kitu gani bwana? Oya, naweza ishi bila mapenzi mimi.
Usiseme hivyo.
Niseme hivyo? Basi ndio hivyo leo nakwambia. Naweza ishi bila mapenzi na sitakubali kuteswa tena kwa ajili ya mapenzi. Na kama ni kuingia kwenye mapenzi, basi pale ambapo nami pia nitakuwa nazihesabu hii design. Nikiwa nazo nazihesabu hivi, nitarudi kwenye mapenzi. Ila kwa saizi bwana niache tu na shida zangu.
Hapana babe, acha tuongee tuone kama tutasolve mambo. Si bado ulisema atakuwa poa.
Nimejaribu kumwongelesha kwa kweli ameumia, lakini endelea kujieleza, atakusikiza. Si unaona ameketi chini, saizi at least ametulia, si venye aliingia. Mwelezee kila kitu, mwambie venye umeniambia umeachana na ule mwingine, umeamua kukaa naye. Jaribu kumwelezea.
Yeah babe, nimeachana na huyo mwanaume mwingine kabisa na hata sitaiongea na yeye tena, nitamblock. Please.
Hamna cha kubloku. Namba tayari unazijua.
Hapana, sijui namba kwa kichwa ama hata nitatupa simu, ni sawa, venye tu utasema.
Namba tayari unazijua. Anakoishi tayari unapajua. Japo kwa yupo nje ya nchi. Yupo nje ya nchi lakini najua anapoishi ama pale ambapo amenunua nyumba lake sijui ni Karen, Lavington wapo wapi kule kwa mababe. Wewe mwenyewe unapajua, mimi sipajui.
Ndo nasema sitaienda kwake na story yangu mimi na yeye tukitoka hapa itaisha kabisa. Please tunisamee.
Bwana ni nasikia kama kichwa kinaniwanga vile yani sijielewi tena. Nasikia kama napagawa watu. Tafadhali.
Nilifikiriaga kwamba ni mimi na wewe. Nije nikueleze mambo yangu. Maybe wataka kuniuliza mambo mengine. Ila kama story ya uchangodoa, bwana mimi nishachoka.
Mwanzo changodoa. Kumbuka huyo mwanzo alikuwa mke wako.
Bwana, itakuwaje bwana, nampa kila kitu mwenzio, namfanyia kila kitu anachokitaka. Alafu inakuwaje tena?
Okay, tuachane tu na mambo yamepita then tuendelee na mambo ingine.
Bado utarudia.
Tufanye music yote.
Usiniambie kuhusu kuachana, bado utarudia.
Sitarudia. Sitarudia, I promise.
Mambo na promise, umesha promise mara ngapi kwani?
Nikirudia uniache kabisa.
Vitu vingapi umesha promise wewe? Kila siku na I promise, I promise. Daily umesha promise mara ngapi?
Okay, nisamee.
Kwenye kulia umeshalia mara ngapi kwanza? Hmm? Machozi umeyamwaga mara ngapi? Promise zako fake kwenye kinywa chako umeyatoa mara ngapi?
But sai ni real.
Hey, it's already too late.
Babe, wacha kusema hivyo.
Hey, usinikaribie tafadhali. Umesikia?
Please, usiseme.
Usinikaribie, keti huko.
Mwacha kuongelesha.
It's already too late, please.
Bado si hatujachelewa, siku mbili tu.
Hey, it's already too late. Mimi moyo wangu umeshachoka. Bwana, unajua Bella, sijui kama unahisi kile ambacho napitia kwa saizi.
Nakuhisi lakini
Aki babe, acha tuache tu zenye zimepita.
Usiniguze.
mwelewe, mwelewe.
Usiniguze.
Yeye ni binadamu, lazima akosee. Ama wewe kuna wakati hujaikosea? Nataka kuniambia kwa maisha yako yote mpaka venye umefika hapa, hakuna mtu ushaikosea, hakuna hujaikosea mtu yoyote?
Najua makosa yapo.
Na unapokosea, wewe unapoomba msamaha unatarajia nini?
Natarajiaga ndio nisamehewe.
Mm.
Lakini sasa hebu nikuulize, nimeshakosea mara ya kwanza. Lile lile kosa tena naja kurudia tena mara ya pili, itakuwaje? Wewe utanichukulia vipi mimi? Lile lile kosa, okay. Leo hii mtoto ametokea amevunja glasi ya maji. Anamwambia, "Oya, usichezee pale." Ama mwambiaje usiende pale jikoni, maana pale kuna moto utakuchoma. Ameelewa. Kesho tena narudia ile ile makosa, anaenda kule jikoni anaenda kucheza na moto. Wewe si utakuwa ni ujinga huo? Si ni achapo basi arekebishe. Mara ya kwanza utamwambia taratibu, toto usifanye hivi na hivi. Umesikia?
Mm.
Atasema sawa mama, nimekusikia, au sawa mami, kwa jinsi amezoea kukuitaga sawa. Lakini sasa umeshamkataza mara ya kwanza, mara ya pili tena anakuja kutenda lile lile kosa alilolifanya juzi tena ndo anakuja kulitenda.
Hebu ongea na mume wako.
So mume kwa saizi.
Usije ukose.
Yaani kwa jinsi acha nikwambie, yaani kwa jinsi umeshanifanyia hata jina la ex mimi sioni nikikuita.
Aki babe, acha kusema hivyo. Mbona unaniaibisha aki?
Sina jina la kukuita kwa saizi. Hata jina la kusema eti ex wangu sioni kama ex linakufaa.
But mi nakupenda, siwezi kaa bila wewe, nakupenda sana.
Sioni kama eti dear ex kama linakufaa. Wala hata kwenye ex eti nitambulishe neno dear. Eh bwana, ni sijui nitakuwa narogwa tena. Nitakuwa kama tena naanza kuwa kicha oya.
Please.
Sasa hapo kwa please ndio mimi sitaki. Umesikia?
Aki Bella, siongee tu na yeye.
Ongelesha, nimejaribu yangu yote.
Hey,
Please babe, tu nisamee, niko chini yako. Nisamee tu, nisamee.
Siwe mwanzo ulikuwa unampenda.
Kwani hukuwahi nipenda?
Kumbuka yale mapenzi uliyoyatoa kwake.
acha nikwambie, sikatai. Sikatai. Navyokushika hivi ndo mara ya mwisho yani.
Kai, usiseme hivyo, aki nakupenda. Na siwezi kaa bila wewe.
Ndo mara ya mwisho niache nijieleze kwa mara ya mwisho mimi niendege. Najieleza kwa mara ya mwisho naenda zangu yani. Alafu kwenye maisha haya sitakuja kukusumbua tena.
Please. Hujawahi nisumbua please.
Nahisi kama nimekuwaga najisumbua tu kwako.
Nakupenda venye uko.
Nahisi kama nimekuwaga najisumbua tu kwako, yani kufanya mambo kushinda uwezo wangu, lakini bado huoni kile ninachokifanya.
Okay, nisamee please tu, please, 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 please.
Bwana acha nikwambie. Wala mimi msimamo wangu ndo ule ule tu.
Bella, ongea na yeye, please tu.
Ushaharibu tayari, maji umeshayamwaga. Oh, umeshayamwaga tayari mama, utazoa vipi sasa? Maji umeshayamwaga. Mara ya kwanza uliyamwagaga tukajitahidi tukazoa. Sasa umeyamwaga kwenye mchanga, so utatoa vipi?
Sasa unasema aje?
Let me just go my way. You see?
Let me just go my way. Let me just deal with my problems alone. Let me just fight for myself. Najua Mungu yupo. Ila anasemaga kwamba tutakuja patana tena. Ila kwako wewe namuomba Mungu tusije patana tena.
Lakini Bella, sikia venye anasema.
Mwongeleshe.
Ana babe, kaa chini tuongee. Aki usiende, please usiende. Kaa tu chini tuongee, please.
Yaani wajua na hasira, mimi sije nikakupiga. Mwanamke apigwangi, wajua na hasira mimi sije nikakupiga sasa hizi. Nasikia?
Okay, nisamehe basi.
Na ukiniguza tena kwa mara nyingine nakupiga. Ukiniguza nakupiga.
Simpige tafadhali.
Cheki mama. Wewe fanya hivi. Maisha utakuja kumpata maybe yule unayempenda. Maana huwezi penda watu wawili. Sasa ndo mambo gani wewe unipende mimi?
Sipendi watu wawili, nakupenda ukiwa peke yako. Sipendi watu wengi.
Peke yangu vipi? Mbona ukanifanyia hivyo? Mbona ukanichiti basi?
Si nimekuomba msamaha.
Mbona ukachepuka basi? Mbona ukachepuka? Unanipenda sawa.
Ah, hiyo time nilikuwa na hasira.
Inakuwaje mbona ukachepuka?
Ah, nilikuwa na hasira, sikudanganya. I promise nakupenda sana.
Hamna cha upendo hapa. Haya Bella. Kuna upendo hapa?
Mimi naona bado ana upendo kwako.
Anipende.
Anakupenda ndio maana akakutafuta.
Anipende. Anipende. Let me just go my way. Na hata barabarani ukiniona kama nipo kushoto mama, jitahidi kama hakuna msitu, kama ni mahali open, pita kulia. Ukiniona kulia pita kushoto, sawa? Yaani sitamani kupatana na wewe tena. Yaani uniache jinsi nilivyo. Niache na unyonge wangu, niache na madhaifu yangu, niache na umaskini wangu. Niache na kila kitu changu, umesikia?
Yaani hukuwahi nipenda kabisa, hukuwahi nipenda.
Nimekupenda ndio.
Okay, mbona tusisolve?
Tusisolve nini? Mi tayari moyo wangu ushauchana chana tayari.
Na kama sijai kuwa
Moyo wangu ushaudunga misumari tayari. Sasa nataka nifanye nini?
sikatai huyo mtu alikuwa ananipea pesa, but hakuna anything tumeifanya na yeye. Please tu, please usiende babe.
Oh, niache bwana, niache mimi niende.
Guys.
Please usiende, please usiende, please, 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 ah, usiende.
Bila nitampiga, niache niende mimi. Niache niende, umesikia? Niache niende.
Ah, bro, cheki.
Please usiende, please.
Simpige. Usimpige tafadhali.
Please usiende.
Msikize. Mbona analia na upendo bado kwako.
Please usiende. Please. Mm-mm.
Nitampiga huyo.
Usimpige.
Simpige vipi? Niache bwana.
Oh, okay.
Usiniguze.
But usiende, kaa chini tuongee, please.
Sasa nisiende, wataka nifanye nini? Wataka nifanye nini? Niambie. Alafu uonge neno linaenda mbele, sawa?
Unisamee tu. Na tuendelee na life yetu.
Ah. Tena mambo ya msamaha bwana, sasa ukusamee nini sasa? Mama, mambo na msamaha tena? Sikia. Namalizia hivyo jua. Umesikia? Ndio kama namalizia. Na kile ninachokwambia kwa saizi, mimi mapenzi yameshanitesa ni muda mrefu.
Okay, babe. Tuache, okay, tuendelee tuna life yetu. Kwani ukumbuki ile mapenzi yetu? Ukumbuke mambo tumefanya wote na wewe? Ukumbuki? Ukumbuki penye tumetoka?
Umeshayafuta ile siku, umeshayafuta. Yaani sasa sikumbuki chochote sasa hii.
Please. Please, please, please.
Sikumbuki chochote mama kwa saizi. Tafadhali tu. Niache. Yaani saizi sikumbuki chochote. Hata jina lako lenyewe sikumbuki. Unaitwaga nani eti? Maana hata sitaki kujua. Ndio maana nakwambia hata jina la ex mi kwako sione nikikuita yani.
Babe, unaweza sema hivyo? Unaweza niambia hivyo?
Tuishi kama wale hatujuani kabisa. Maana mimi nimeshateswa sana.
But nakupenda, hiyo ndio shida.
Sio mara ya kwanza kuumizwa, sio mara ya pili kuumizwa, sio mara ya tatu.
Nakupenda, siwezi. Okay, nakupenda. Nitafanya aje? Nitaishi aje bila wewe?
Nitaenda wapi?
Nenda kwa ule Mwarabu wako.
Unajua nateseka.
Nenda kwa ule Mwarabu, sijui mzungu wako, Mwarabu wako ama Muitaliano, nenda kwa huyo. Basi mi uniache tu jinsi nilivyo. Sawa mama? Wataka nikufanyie nini? Basi la mwisho niambie. La mwisho tu alafu mimi niishie.
Turudiane.
Ah. Lingine?
Unisamehe.
Ah, ah. Lingine?
Bado nakupenda.
Ah. Lingine? Unajua kama nielewe. Nikufanyie tu jambo la mwisho tukiwa hapa. La mwisho ambalo litakurudisha. Nikufanyie tu kwa saizi kisha mimi niishie. Nikufanyie nini?
Turudiane.
Taka kitendo kwa saizi, sio mambo na kurudiana. Nataka nikufanyie nini? Nikukise? Nikukumbatie au nikufanyie nini?
Nataka turudiane. Please.
Bwana, mimi wangu umeshachoka.
Aki Bella, ongea na yeye.
Naomba niishie tafadhali.
Hebu msikize tena kwa mara ya mwisho. Jieleze. Una huo uwezo, kumbuka. Huyu ni mwanamke.
Okay babe. Rudi tu nyuma unisamehe.
Sasa nikusamehe vipi mama?
Please.
Unajua hujui
Sikatai umenisaidia. Umejinyima mambo mingi, but bado nakupenda. Nakupenda sana.
unajua hanielewi huyu. Haelewi jinsi moyo wangu ulivyo mama, uelewi.
Aki Bella, ongea na yeye.
Like hata ukamleta nani sasa, mimi siwezi kuhusu mapenzi na kurudiana. Eh bwana, siwezi. Nimejinyima kila kitu. Malengo yangu ambayo nimekuwa nayo kwenye maisha nimeweka pending. Ila yako nikayapa kipaumbele. Ili najua kwamba ukisha make it in life, nami pia nimekuwa sawa. Msamaha umeshaomba mara ngapi? Kulia umeshalia mara ngapi? Ila leo hii bwana. Bwana, niache tu jinsi nilivyo. Najua utakuja kumpata yule anakupenda. Tena sio kukupenda tu. Maybe hata kukupenda zaidi ya jinsi mimi nilivyokuwa nakupenda. Mwenye mapenzi yani kunishinda mimi. Na isitoshe
Mbona tusiachane na mambo imepita by the way? Kwani hukuwahi nipenda? Hebu nijibu tu hiyo swali. Hujawahi nipenda?
nilikupenda mama. Nilikupenda.
Na kasa mbona ka unajua ni ukweli unanipenda, mbona usinisamehe na tuendelee na life yetu?
Life gani? Unajua hata sasa tu like ikatokea.
Alafu enda uni unblock please tu.
Sasa ni biashara gani nyingine tutapiga? Biashara ya kuendelea kuchana chana moyo wangu, si ndio? Biashara ya kuendelea kuniumiza mimi, si ndio? Yaani furaha yako ni kila siku nione naumia, si ndio?
Sitakuumiza tena.
Kila siku naumia ndo furaha yako, sio? Sijui kama uelewa heartbreak, kuumizwa moyo jinsi. Sijui kama unaelewa. Ushaumizwaga wewe tayari before?
Ndio. Nishaumizwa. Lakini ndio usiende na hiyo maumivu, msamehe tu.
Bana, like hata tukarudiana, bado sitomwamini. Sitomwamini kabisa yani. Sioni kama unajua kwenye mahusiano cha kwanza lazima kuwe na upendo wa dhati.
No.
Ambapo upendo wa dhati ulikuwa kwa side moja kwangu mimi. Ila kwake hakuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Upendo ulikuwaga huku.
Wewe umejua aje? Si unajua tunakupenda.
Upendo ulikuwaga huku na miminika huku. Unaelewa? Ile tu upendo utoke huku kuje huku. Hata na siku moja hivi basi siko sure kama ilikuwa.
But babes, unajua tunakupenda. Kwani tumejuana juzi? Mbona unanijudge? Why? Mbona usinisamehe na tuendelee na life ingine?
I can't.
Na sitarudia kitu kama hiyo tena. Na nitaachana na huyo boy by the way. Please.
Let me go my way. I wish you all the best.
Like I said before, I just wanna focus on my life and my future. My future matters a lot cause haina haja leo mapenzi yaniue na watu wengi wa kuwategemea, wanaonitegemea I mean. So my life, my future matters a lot to those wenye wananitegemea mimi.
Kwa hivyo hata kama nikisema for example niko na mimba bado utaniacha tu?
Maybe ni yule Mwarabu wako.
Sijaipatana na huyo mtu. Yes, anatuma do but sijai meet na yeye. Na hakuna kitu yote tumefanya na yeye.
Bwana niache, usisingizie mambo na mimba, umesikia? Tangu mwanzo uje niambie. Alafu inakuwaje eti leo uanze mambo na mimba?
Sijasema niko nayo, nimesema kama ningekuwa nayo.
Bas, hauna ndo vizuri, niache. Sawa? Bwana, I'm out. Okay? I wish you all the best, baby girl. But always yaani siku zote hizi kaga ukikumbuka kwamba kuna jamaa alikupenda gani kwa sana.
Pia mimi nakupenda. Na hiyo hutawahi change.
Yaani najua kwangu mimi itakuwa vigumu sana kukusahau chumbani nikiingia, make kwaga nimekuzoea kwamba mimi ndo huyu, wewe ndo huyu.
Hapana, usiseme hivyo. Wewe sema tu tuongee please babe, tuongee please. Tuongee tu tuelewane please. Usiende aki please. Hapana babe, usiende. Usiende please, usiende. Usiende please. Usiende.
Niache niende tafadhali.
Usiende, usiende, usiende.
Niache. Umesikia? Niache. Niache.
Please.
Ah ah, usinishike, niache, umesikia?
Okay, sawa, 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 but usiende.
Niache niende.
Okay.
Sasa wataka tubaki hapa tufanye nini?
Okay, basi tuongee.
Mimi na wewe tuongea nini kwanza?
Please babe, please. Please usiende, please.
Jamani, usiniache niendelee na maisha yangu.
Please. Aki Bella, ongea na yeye.
Renson. Renson.
Ameenda.
Ni kama amekimbia.
Hebu mtulize.
Kelly.
Weka hapo kwa kiti.
Kelly.
Kelly.
Hebu amka tuongee kidogo.
Kaa kwa kiti.
Amka. Hebu keti hapa. Kelly. Wewe si wa kwanza kukosa na tena si wa mwisho. Lakini vizuri ulikuwa umekosea na ukajigundua na umekuja kuomba msamaha.
Basi mbona hanielewi? Sikatai nilikosea Bella, but at least angeni understand.
Mpe time. Mwambie mpe tu time.
Sasa hivi ni mapema. Unaweza mpea wakati by the way, kwa sababu si rahisi kuwa umemkosea tu juzi tena sasa ya kusamehe hivyo rahisi. Hebu mpe wakati, mpe muda ajifikirie. Ajue kama anaweza rudi.
Nampenda sana Bella. Try tu kumtafuta tena.
Lakini afadhali hivyo wewe umekuja ukajaribu kumwomba msamaha. Najua sasa hivi ataenda akifikiria ameombwa msamaha. Na maybe atarudisha roho yake nyuma. Maybe hata usiku ataenda alale akiwaza huo msamaha ambaye umemwomba.
Sawa. Utaongea na yeye tena?
Kuongea naye nitaongea naye. Ukinipea ruhusa nitaongea naye.
Sawa.
Tujaribu nimwambia rudi nyuma akusamehe. Na kama mtakuja kukutana tena, majaliwa ya Mungu.
Sawa.
Ila usilielie kila wakati unalia, tafadhali. Tafadhali, be a strong woman.
Alafu mwambie ni unblock tu.
Ni sawa, nitaongea naye. Be a strong woman. Usilie.
Sawa.
Sawa? Wewe kuwa na imani, atarudi. Kama ni wako, atarudi. Sawa, kama Mungu alipanga muwe pamoja, Hakuna kitu itafanya mtengane, atarudi. Ni sawa?
Okay.
Mimi nitaongea naye, sawa? Haya. Usilie. Usilie. Nyamaza.
Acha niende.
Tafadhali nyamaza. Sawa. Kuna kitu ulikuwa umekuja nayo?
Simu yake ni hiyo.
Bye.
Bye.
Fanya aje? Mzindikishe tu kama yuko kwa. Aingie gari.
Sawa, so guys, thank you for watching. That's my hivyo ndo kumeenda. Acha nimpeleke mpaka penye nitamfikisha nikimwongelesha at least I know the feeling, inakuanga feeling mbaya sana. So acha ni make sure amekuwa sawa. So till next time guys, bye. It's True KTV, 1 Kenya, one love.